Kijana, ni wakati wako wa kuamka, kuonyesha uwezo wako na kutimiza ndoto yako.
Mimi kama kijana nitahakikisha nafanya kazi kwa bidii.
Sipo tayari kuona Tanzania yangu ikipotea. Mimi kijana ni taifa la leo.
Mimi kama kijana wa Kitanzania naamini uzalendo wa dhati utatufikisha katika mafanikio sahihi.
Mimi kama kijana ninaamini mabadiliko yanaanza na mimi.
Mimi kijana ni taifa la leo. Maendeleo yangu ni ya taifa.
Mimi kama kijana, njia nzuri na nyepesi ya kupata maendeleo ni kufanya kazi kwa bidii.
Unaweza vipi kufanya hayo? Ungana na vijana wenzako katika kipindi cha Sauti ya Vijana.
Habari za muda huu mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, na tunakukaribisha katika kipindi chetu cha Sauti ya Vijana. Leo katika kipindi chetu IBN TV Africa tumetembelea eneo hili la Bunju A, na hapa tupo Greenhouse kwa maana ya shamba kitalu. Eneo hili ni eneo maalum kabisa ambalo shughuli za kilimo zinafanyika, na tutajua ni aina gani ya kilimo kinaendelea katika eneo hili. Lakini katika kipindi hiki utakuwa nami Mujahid Rashidi pamoja na mpiga picha wangu Steven Igaisapo. Tunakualika uwe nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Mtazamaji wa IBN TV Africa, kama awali nilivyokutambulisha kwamba tuko eneo hili la Bunju A, na hapa tuko katika shamba linalofahamika kama Greenhouse kwa maana ya shamba kitalu, na hapa nimekutana na ndugu ambaye atajitambulisha jina lake na atatueleza yeye katika shamba hili, yani Greenhouse, anashughulika na nini na mambo mengi sana tutaweza kuzungumza naye na tutaweza pia kumsikia kwa yale ambayo yameandaliwa katika kipindi chetu hiki cha leo cha Sauti ya Vijana. Karibu sana ndugu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam. Leo tumetembelea katika eneo hili la Greenhouse.
Ya, karibuni.
Asante. Sasa tungepata japo historia fupi kwanza ya eneo hili.
Eneo hili kama ulivyosema kwamba ni Bunju A, na mwanzoni huku palikuwa tu mapoli na mashamba, mikonge, maembe, minazi, lakini kwa ajili ya maendeleo kumebadilika. Kuna makampuni mbalimbali yamepima viwanja, kwa hiyo sasa hivi kunaonekana kwamba ni sehemu ya kuishi na biashara. Ndio.
Ndugu, tumetembelea katika eneo hili ambalo tumeona kwamba kuna kilimo kinaendelea.
Ndio.
Na kilimo ambacho tumekiona hapa ni kilimo cha pilipili hoho.
Yeah.
Sasa pengine mtazamaji angeweza kwanza kufahamu vizuri kabisa kwa ufasaha namna gani kilimo, yani maandalizi ya hiki kilimo, mnaanzaje kukiandaa na kinachukua muda gani katika mpaka, yani kuanzia maandalizi yake na hata uvunaji, mnavuna kwa kiwango gani, lakini pia mnavuna kwa muda gani, pia vitu kama hivi ambavyo mtazamaji pia angeweza kuweza kujua lakini kujifunza kutoka kwenu nyinyi.
Karibuni sana na nimefurahi ugeni wenu, na hii naona ni mara ya pili sasa. Maana mara kwanza tulitembelea nyanya na watu walipenda sana, lakini safari hii tumewaleta huku Bunju, sababu ile ya mwanzoni ilikuwa ni Makongo Juu. Safari hii tumeleta Bunju kwa napo tuna greenhouse. Kwanza kabisa napenda kujaribu kumpa faida ndugu mtangazaji, ndugu mtazamaji kwamba kwanza atambue greenhouse ni nini, au kwa Kiswahili shamba kitalu. Greenhouse kwa Kiingereza, shamba kitalu kwa Kiswahili. Shamba kitalu ni kitalu, maana ya kitalu ni kitu ambacho kimewekwa uzio vitu vingine visiingiliane. Yaani maana wadudu wasiingie, jua lisidistabu, mvua isidistabu, maana ndio kitalu. Wengine vitalu wanajua tu ni ile sehemu ndogo ya kuotesha mbegu ikianza kutoka. Lakini hii tunaita greenhouse shamba kitalu ni kwamba kuna mazao special ambayo yanatumiwa hybrid ya kisasa ambayo yanaota mule, hayahitaji suruba na disturbance za vitu vingine kwa ajili ya lengo kupata mazao stahili. Na pia kwa leo tuweze kuongelea kuhusu swala la pilipili hoho. Pilipili hoho wengi wanafahamu pilipili hoho, Watanzania wengi wanatumia pilipili hoho za kijani, lakini kama unavyoona hapo kuna pilipili hoho ya njano na pilipili hoho nyekundu. Hizi ni nzuri kwa afya na kazi yake ni zaidi ya ile pilipili hoho zile ambazo tumezizoea. Na kama unavyofahamu pilipili hoho ni kiungo mojawapo kwenye mboga Pia kwenye kachumbari ni kwamba kinatumika mara nyingi, na katika sisi wakulima waga tunapendaga kudili na vile vitu ambavyo upende usipende utatumia, kwa sababu kuna vitu ambavyo haina ulazimu. Unajua sisi wakulima waga tunaangalia kwamba kitu gani kinapendwa, kitu gani kina ulazimu kutumia. Ukiangalia nyanya, pilipili hoho, vitunguu ni mara nyingi vinatumika mara nyingi sana katika mboga, katika kachumbari. Kwa hiyo pilipili hoho ina uhitaji. Kwa hiyo katika greenhouse kama nilivyotanguliza awali kwamba ni shamba kitalu, na mule kwenye greenhouse kwamba mtu anaweza kajiuliza greenhouse ni nini? Mule kwanza tunaweka material ya polythene. Kuna nylon special ambayo inakaa juu, kazi yake ni kupunguza mionzi ya jua. Mionzi ya jua inapungua, mmea unapata ile mionzi stahili. Ndio maana utakuta sehemu nyingine ukilima kawaida, jua inapokuwa kali, mmea automatic unanyauka. Lakini kwenye greenhouse ile polythene ya juu inapunguza mionzi ya jua. Alafu kingine tumeweka neti kwa ajili ya wadudu warukao na watambaao. Ile neti inazunguka mule ndani, wadudu hawaingii, wale wadudu ambao wanakula maua, wale wadudu ambao wanafanya mmea kurudi nyuma. Maana mmea nao ni kama binadamu. Unavong'atwa unaugua. Kwa hiyo uking'atwa ukiugua, baada ya kuendelea kukua au kukuza tunda lake, inaanza kutibu kile kidonda. Kwa hiyo ndio maana tunaweza tunaweka neti, tunaweka greenhouse, tunaweka nani polythene, na pia tunaweka tenki kwa ajili ya, kwa sababu sisi tunatumia kisasa, hatubebi madumu. Ni kilimo smart. Unaweza ukafanya mzee, unaweza ukafanya kijana. Ni kwamba tunaweka tenki letu, tunaweka system za drip, mule ndani kuna matuta 6 ambayo kila tuta katika pilipili hoho tunaweka miche 80. Kuna laini mbili, laini moja 40, laini ya pili 40. Kwa hiyo tunaweka katika tuta moja tunaweka miche 80. Na 80 mara 6 unapata 480 ambayo inakaa mule ndani. Na pia mule ndani kitu ambacho kinatakiwa ni umakini. Kwa upande wa pilipili hoho kama unavyoliona jinsi ilivyo, limenawili. Kwa hiyo katika kunawili hii ni faida ya kulima. Maana siku zote mkulima wage akivuna ndio anafaidi, ndio anaona matunda yake, anafurahia. Huu uonekano mzuri na ukubwa huu ni kwa sababu ya matunzo, kwamba ikifika muda fulani unatakiwa uweke kitu fulani, ikifika muda fulani unatakiwa uweke dawa fulani, ikifika muda fulani unatakiwa dawa fulani. Na watu wengine wanasema haya kilimo cha greenhouse wanatumia madawa, makemikali. Hapana. Nani dawa tunazotumia na mbolea tunazotumia ni zile zile ambazo tunatumia kwenye mashamba ya kawaida, sababu kama dawa duduba, Abamil, Linkmil, kwa wale ambao wanalima kawaida wanazifahamu, ndio tunazotumia. Na mbolea ya Lamila, Dapu, Kani, NPK ndio tunazozitumia na wale kule wanatumia. Kwa hiyo sisi ambacho tofauti yetu ni kwamba tumelinda mazao yetu yasishambuliwe na wadudu, tumelinda mazao yetu yasiumizwe na kuathirika na mvua, tumelinda mazao yetu yasiathirike na jua. Kwa hiyo ndio maana tunaweza kupata faida. Ukiangalia mtu ambaye analima, tumepeana muda, mfano mwezi huu yeye alime pembeni pale, mimi nilime hapa. Kwa kweli mavuno ya kwenye greenhouse yatakuwa mazuri na best kuliko yeye. Na pia tukija kwenye swala la jinsi ya kupanda na jinsi mmea unakaaje, kwanza kabisa tuna tray, nitakuonyesha tukishafika shambani. Kuna tray zipo kwa ajili ya kupanda. Kwa hiyo zile tray tunaita nursery. Tunatengeneza nursery pale, tunaweka udongo wetu, tunapanda pale. Baada ya wiki 3 mpaka 4 mmea wetu, mche wetu unakuwa umetokeza. Kwa hiyo tunachofanya, tunachukua ule mche, tunahamisha kwenye matuta yetu. Na wiki ya 7 kuelekea wiki ya 8, kuanzia wiki ya 6, 6 ya 7, miche yetu inaanza kutoa maua. Maua ndo tunda. Baada ya ua kustawi, kunyauka, tunda automatically linatokea. Kwa hiyo kuanzia wiki ya 7, ya 8, ya 9 matunda yanaanza kutokea. Wiki ya 10, ya 11 matunda yanaanza kushamili. Wiki ya 12 mavuno tunaanza kupata. Kwa hiyo kama sisi pale tunategemea kwenye baada ya wiki 2 mavuno tutapata mavuno mengi zaidi.
Mtazamaji wa IBN TV Africa, Hayo ndiyo mambo ya greenhouse kutoka hapa eneo la Bunju, kama ambavyo ndugu George ambaye yeye ni mkulima mtaalamu alivyoweza kueleza kwa kirefu. Kama ambavyo tunafahamu kwamba wengi tumezoea kuona pilipili hoho za rangi ya kijani na hata masokoni huko, basi hizo ndizo zilizojaa, lakini leo tumeona aina nyingine kabisa ya pilipili hoho, na kwa mujibu wa Mr. George amesema hizi ndiyo pilipili mzuri ambazo pia hata kiafya ni mzuri, na kama ambavyo unaiona pilipili imestawi, imeweza kunawili vizuri kabisa. Mr. George, kwa upande wa kilimo tunafahamu kwamba japo sio mkulima sana, lakini kwa upande wa kilimo tunafahamu kwamba kuna changamoto, na ndiyo maana mmeamua kuiandaa greenhouse kwa ajili ya kupambana na changamoto hizo pengine miongoni mwake.
Naam. Ndio. Ya, ni kweli.
Umesema kwamba hamtaki wadudu wawepo na nini, hizi zote ni katika aina ya changamoto, lakini tunafahamu kabisa katika mlolongo mzima wa kilimo mpaka kulitoa tunda hili, bila shaka umepitia katika changamoto nyingi sana.
Ya.
Mtazamaji pia anaweza kuwa na hamu ya kutaka kuingia katika kilimo hiki, lakini ajue kwanza changamoto ambazo kama akiamua kuingia ajue kwamba nitakutana na changamoto hizi.
Ya.
Lakini wakati huo huo tukiwa tunazungumzia changamoto, ningependa pia kuona, kwa sababu sijawahi kuona sokoni aina ya pilipili hizi zikiwa zinauzwa. Pengine nyinyi pilipili hizi mnaziuza wapi pia?
Okay, sawa sawa.
Naam.
Kwanza kabisa tukianza na changamoto, kwa kweli kwenye kitu kizuri lazima kuwe na yaani kitu kizuri kinatakiwa nguvu. Unaambiwa ukitaka cha uvunguni sharti uiname.
Sharti uiname. Naam.
Kwa hiyo sasa ukitaka kitu kizuri kama hivi lazima uangalie kwamba nafanya nini na najitahidi vipi nikomae niweze kufanikiwa. Changamoto kubwa kwanza, kama unaweka greenhouse, kwamba binadamu pia sisi wenyewe ni changamoto. It means kwamba wezi. Ukiweka sehemu ambayo hamna usalama au kuna vibaka, kwa sababu ni neti, mtu anaweza akaja na mkasi akakata akavuna, anaingia anavuna. Kwa hiyo unatumaini bwana kesho anavuna, kumbe umeibiwa. Na pia itakugharimu tena uanze kutengeneza ile sehemu ambayo imeharibika. Changamoto nyingine pia ni wale vijana ambao utawaweka, kwa sababu hii kazi bwana haihitaji kuingia darasani. Ni kilimo ambacho tunakupa semina sisi, na ukifanya kazi na sisi, utakachofanya sisi tunakufuatilia kila baada ya wiki mbili. Utakapokuja ofisini kwetu kule Makongo Juu, tutakuelewesha, tutakuelimisha, na pia tutakuwa tunakutembelea kila baada ya wiki mbili. Kwa hiyo tutakuwa pamoja na wewe, hatukuachi. Umeona? Lengo vijana tuhamasike. Na lengo sio vijana peke yake, hata watu wazima wastaafu wale wanaweza wakafanya, sababu ni kitu ambacho unaweka maji kwenye tenki, unafungua koki, inajimwagilia yenyewe. Unasoma gazeti, unaangalia dakika 45 zimefika, unafunga, unaangalia siku moja mbili, unaenda kutoa, utatoa vimajani pale, una pruni pruni. Kwa hiyo vitu vinaenda. Kwa hiyo changamoto kubwa ni ule msimamiaji, kwa sababu tunavyokuambia kwamba mwagilia maji dakika 40, kwamba tushapiga mahesabu yetu kwamba mmea unahitaji kiasi gani. Kwa hiyo kama ukimwagilia tenki lote la lita 2000 masaa mawili, hiyo ni changamoto. Kwa hiyo ni management, umakini. Na pia tumekwambia kwamba aba mil labda dawa au linki mil labda duduba, unatakiwa uweke mils 10. Ukiweka mils 15 ni tatizo, mmea utaungua. Ukiweka mils 8 ni tatizo, ile dawa haitafanya kazi vizuri, sababu ile dawa tunapiga kwa ajili ya kuua wadudu, sio dawa ya kuboost ya kufanya nini, hapana. Ni dawa kwa ajili ya kuua wadudu, sababu kuna wadudu ambao tunawazuia na neti, lakini kuna wadudu ambao hawaonekani hata kwa macho. Kama mdudu ambaye haonekani hata kwa macho, it means hata kwenye wavu anapita, lakini ile ni asilimia ndogo sana, na tofauti na ukivuna nje. Ukivuna nje wadudu wanakuja na upepo, wanakuja na nini, ni rahisi sana. Lakini pale wadudu ambao kama vipepeo, wadudu wanao ndege hawaingii. Maana ile neti utaiona hata nzi, mbu hawezi kuingia kwa kweli. Kwa hiyo changamoto nyingine ni kuwa makini na dawa. Hiyo ipo. Na pia changamoto nyingine ugaga inatokeaga, unakuta sehemu udongo ni mchanga. Kwa hiyo hizi pH, hata nikwambia kidogo, ukija ofisini utaelewa zile pH, kuangalia kwamba sasa hapa mchanga tunafanya nini.
Ndio.
Waga inatokeaga kuna sehemu unakuta kuna mfinyanzi. Kwenye mfinyanzi tunafanya nini? Tunajua jinsi gani ya kufanya. Hizi ni changamoto. Kwenye sehemu ya mchanga tunafanya nini? Kwenye sehemu ya mfinyanzi tunafanya nini? Sababu udongo unatofautiana. Mfinyanzi una faida yake, mchanga una faida yake. Inategemea unalima nini. Na kwenye tunataka tulime nyanya, tunataka tulime pilipili, tunataka tulime tango, tunataka udongo aina gani? Vyote tunasaidiana na tutafanya pamoja. Kwa hiyo Kutokujua udongo huu utafaa hiki kitu, nayo ni changamoto. Kwa sababu ukichukua mfinyanzi unahifadhi sana maji, mizizi itaoza, italeta fangasi, mwisho wa siku hautapata mazao yanavyotakiwa. Na kama awali nilivyokuambia kwamba mule tuna miche 480, kila tuta 80. Kwa hiyo it means kwamba kila mche mmoja sawa unazaa kilo 5 mpaka 15. Sasa pale ni wewe umakini wako. Kwa hiyo tukifanya tuseme tupige mahesabu kwamba kilo 5 kwa miche 480 unapata kilo 4400. Hizo kilo 4400 ni nyingi. Kwa hiyo na pale sometimes inaweza hii ikawa ndogo, hii ikawa kubwa, ifanyaje, lakini kilo 2400 ukija sokoni ukiuza kwa shilingi 5000 unapata hela nyingi kwa kweli. Na pia changamoto nyingine, hiki kilimo chetu unatakiwa tunaenda na target. Kuna muda kilimo cha greenhouse, kuna muda wa kulima nyanya, kuna muda wa kulima tango, kuna muda wa kulima pilipili hoho. Na sisi ratiba yote ya mwaka tunafahamu kwamba kipindi fulani ni kizuri cha kufanya hiki, kipindi fulani ni kizuri cha kufanya hiki. Changamoto ni kwamba ule muda ambao sio wa kulima pilipili hoho, ukalima pilipili hoho sokoni unakuta bei iko chini. Kuna muda wa kulima nyanya, ukalima tango unafeli. Unakuta unaweza kulima nyanya wakati soko nyanya imeshuka. Kama sasa hivi tunapoelekea ndo bei sasa zinaanza kupanda kwa sababu mvua inanyesha. Mvua ikinyesha wale watu wengine hawalimi. Na kama watu wengine hawalimi, sisi tunalima kwa sababu tuna polythene juu inazuia mvua. Tutegemee sisi mvua ya juu. Sisi tunamwagilia kwa kutumia drip. Utaona matone jinsi yanavyofanya kazi, tone moja inaenda moja kwa moja kwa mmea. Kwa hiyo zile dakika 45 unakuta lazima mmea wako umepata maji. Kwa hiyo changamoto hizo ambazo nimezikwambia, na changamoto kingine ambacho kinatokea kwamba kutojua soko, hiyo nayo ni changamoto. Sasa ukifanya kazi na sisi tunakupa muongozo, tunakwambia kwamba kuna sehemu gani utapeleka bidhaa yako na sehemu gani utapeleka bidhaa yako na ni shilingi ngapi na kwa wakati gani uweze kufanya kwa kuuza bidhaa zako. Kwa hiyo soko letu sisi, unajua ndo tunaanza kuzitambulisha. Wenzetu Kenya kule wameanza muda mrefu, hizi pilipili hoho zinatumika. Mara nyingi wale watu ambao wamekaa nje ndo zinatumika sana. Ni mbegu ya nje ambayo sasa hivi branch yake inatengeneza Arusha. Ushaanza kutengeneza Arusha. Kwa hiyo tumeweza kutambulisha maeneo ya Arusha. Arusha anafahamu sana. Ni pilipili hoho nzuri. Unajua ukiangalia hivi unaweza kaona kama ni plastiki. Lakini hii bwana, ngoja nikuonyeshe ndugu mtazamaji, hii sio plastiki.
Kweli.
Umeona eh? Hii sio plastiki. Hii kwenye kachumbari unakula vizuri bwana eh? Hii kwenye kachumbari unakula vizuri. Hebu karibu kidogo uonje bwana.
Ete?
Karibu uonje bwana. Hii unakula vizuri. Ni nzuri sana kwa afya. Hata test yake ni nzuri.
Ni mzuri. Mzuri sana.
Yaani unapata test nzuri.
Maana ikikaa hapa mtu anaweza kujua labda ni plastiki toy fulani hivi, kumbe ni kitu cha kweli hiki.
Najua ni au toyo. Lakini ni kitu cha kweli kabisa na ni chakula. Na ukila hii lazima ukanunue nyingine. Ina test nzuri, inanukia. Na ni nzuri kwa afya na imepitishwa na viwango vyote, TFDA wanafahamu, ni nzuri kabisa. Kwa hiyo ukiweza kufanikiwa kutoa changamoto ya magonjwa, yani means kwamba wadudu ambao kuna wadudu ambao wanaruka na kuna wadudu ambao wako kwenye ardhi. Ukiweza kuweka zile dawa kwa wakati, ukiweza kucheki udongo wako, maji unayotumia, ukiweza kumanage hapo. Alafu pia yule mtu ambaye anasimamia, sababu hii hata kama mtu una kazi zako, dada wa kazi pale nyumbani, kaka wa kazi, anaweza kufanya ukawa umejiongezea kipato. Sababu maisha sasa hivi usitegemee mshahara. Maisha sasa hivi unatakiwa uangalie huku na huku. Na sisi kama Waroma Kilimo na Ufugaji, malengo yetu tunategemea mwakani tutoke kwenye kutengeneza mfano kama nyanya, tutengeneze tomato sauce. Kama rais wetu amekuja na sera nzuri, tunaipenda na tunamuombea heri, Mungu amlinde, kwamba serikali ya viwanda. Kwa hiyo sisi kama sisi tunataka bai mwakani tuna organize nguvu na support, tutaangalia na pia sisi wenyewe tunajiwekea hela tuweze kununua mashine kutoka kwenye kuuza nyanya kama nyanya tuuze tomato sauce. Kwa hizo tomato sauce tutauza kwenye mahoteli, kwenye supermarket. Na hivi vitu sehemu ambayo tunazouza sana sana sasa hivi, ambao watu, kwa sababu ni watu wengi wa nje, wanaokaa nje. Ukienda Uswahilini hapa Msasani, Mwananyamala kule Mbagala, hizi kuziona kwa kweli gengeni Sio kweli, yani kwamba huwezi kuziona.
Ndio.
Mara nyingi ni kwenye mahoteli, kwenye supermarket ndo zipo. Kwa hiyo tunazitambulisha kwa Watanzania wazijue, na wakishajua nani faida yake kiafya na ladha zake watazipenda. Kama ulivyoonja hapo, umeona test yake?
Ni kweli ni mzuri.
Ni nzuri, zinavutia na ni nzuri kwa afya yako.
Ni mzuri. Naam. Naam.
Kwa hiyo ukijitahidi kwenye hiyo changamoto ya kuweza kujua magonjwa hayo, wadudu na soko. Soko letu sisi ni tunapeleka supermarket, tunapeleka Mbezi supermarket, Mlimani City, tunapeleka kule Posta. Kwa hiyo sehemu za kupeleka tunazo.
Mtazamaji wa IBN TV Africa, tunaendelea katika kipindi chetu hiki cha Sauti ya Vijana, ambapo leo tumetembelea eneo hili la Bunju A katika shamba hili linalofahamika kama greenhouse au shamba kitalu, na niko na ndugu George, yeye ni mtaalamu na ni mkulima wa shamba hili, na kama ambavyo mtazamaji, namna ambavyo ameonyesha pilipili hii, namna ambavyo imestawi, lakini mimi nimeonja hii pilipili na ladha yake kwa kweli ni mzuri. Ndugu George, tumeona kwamba ni kweli kama ambavyo umezungumza kwamba baadhi ya maeneo hapa Dar es Salaam na pengine nje ya Dar es Salaam pilipili ya namna hii haijazoeleka sana, na hata kwenye masoko yetu ya kawaida pia hatuwezi kuziona mara nyingi sana, na pengine mtu akiona anaweza kudhani kwamba ni pilipili ile ya kijani imeharibika, kumbe hivi ndivyo ilivyo hii pilipili, lakini hatuzioni kule.
Yeah. Yeah. Yeah.
Pengine kuonekana kwake kwa mara ya kwanza watu wanaweza kuogopa kuzitumia, na hasa umezungumza kwamba soko lenu hasa liko supermarket. Unajua kitu ambacho kinapelekwa supermarket kinaonekana kiko katika hali ya juu fulani, hata katika bei.
Yeah.
Pengine mtoe wasiwasi mtazamaji kwamba si tu kwamba tunauza katika supermarket, lakini atarajie nini hasa katika masoko yetu ya kawaida, kwamba je, mna plan kwamba mtapeleka pia bidhaa yenu hii katika masoko ya kawaida ili walaji nao wa kawaida wazoee, au waendelee tu kusubiri kuona tu kwenye supermarket?
Kwanza kabisa kama ulivyosema kwamba hii pilipili hoho ukiangalia mtu anaweza kaiogopa. Sawa? Akasema, "Ai, I say watakuwa na bei wale. Hii bei itakuwa gharama." Ukiangalia hii nimechukua size tofauti tofauti. Unaona hii size? Hii ndio size ya pilipili hoho zile ambazo za kijani ambazo zipo mara nyingi mtaani kwetu huku, asilimia kubwa Tanzania tunafahamiana. Mtaani kwetu zipo aina hii. Sasa hii ukiangalia wewe mtaani unauza shilingi 500. Na ukiangalia pilipili hoho kama hii hapa, sawa, wanaweza kuuza 1000, 1200 mpaka 1500, inategemea na sehemu. Sasa ukikompare hata ukubwa, unajua usiangalie price, angalia na quantity.
Ndio.
Ukiangalia hata ukubwa, hii inaingia mara tatu ya hii. Kwa hiyo kama unaweza kununua hii 500, it means 1500 ukinunua, it means umenunua hizi tatu. Umeona hapo?
Kweli.
Na kwenye kilo moja hizi zinakaa 4 mpaka 6 kwenye kilo moja. Kwa hiyo kama kule supermarket wanauza shilingi 9,000.
Kwa kilo moja.
Kwa kilo moja wanauza shilingi 9,000 ambazo zinakaa kama inakaaga 4 mpaka 6. Kwa hiyo 4 mpaka 6, 6 ni 12. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo ukichukua 500 mara hii 12 ni shilingi 6,000. Umeona? Kwa hiyo tofauti ni ndogo, lakini umepata kitu bora. Na hii ukila siku moja test yake ile utaipenda. Ina test nzuri. Na tunajaribu kutambulisha kwenye hii migahawa, maofisini, wale ambao wanapeleka vyakula kwenye maofisi, tunajaribu kuwatambulisha, bwana jaribuni hii, jaribuni hii. Ni nzuri. Kwa Tanzania Arusha sana sana ndo kitu wanachokipenda. Kwa sababu ile weather yao kwe ni nzuri. Sisi greenhouse unavyoiona hiyo, ndio maana kuna watu wengine walikuwa wanasema kwamba greenhouse Dar es Salaam haifai. Itawezekanaje? Joto. Ile polythene ukiingia mle ndani inapunguza weather, inakuwa tofauti. Na pia mimea yetu baadaye itakapokuwa zaidi ndani mule kunakuwa joto uioni tena, kwa sababu ya ile weather na circulation ya neti na pamoja na polythene. Kwa hiyo msitishike kuhusu bei, msitishike kuhusu ubora, kwa sababu ubora wake ni zaidi ya bei, na pia bei yake haina tofauti na hizi zingine. Kama nilivyoonyesha, zile zingine ukiangalia zinakuwaga na ukubwa huu, lakini hizi ukubwa wake ni huu. Ni tofauti na mbegu. Tofauti hata mbegu ya pilipili hoho au mbegu ya nani ya mahindi, utakuta una mbegu aina hii na mbegu aina hii. Hizi mbegu zetu zinaitwa hybrid.
Ndugu George, tunafahamu kwamba Bidhaa zenu mmefocus zaidi katika upande wa supermarket, ambapo kwa namna moja au nyingine mtu wa kawaida sana anaweza kuwa anaogopa. Lakini hata hivyo mmesema kwamba mko mbioni katika kuwazoesha bidhaa hii wa watu wa kawaida kwenye masoko yetu ya kawaida. Lakini pia kuna changamoto nyingine pengine kabla hujaingiza bidhaa hii kule sokoni, kwa sababu siku nyingine tukitembelea kwenye masoko tunakuta zile pilipili hoho za kijani, lakini bei yake sio ghali sana, inaweza ikawa moja ile shilingi 200, 300 mpaka 400, lakini bado wanunuaji wanaona bado ni ghali. Kwa hivyo muuzaji analazimika kukata vipande vidogo vidogo pengine vya gharama ya shilingi 100 100 au shilingi 50 kumwezesha yule mlaji. Sasa kutokana na maandalizi yenu nyinyi ya hiki kilimo chenu, je, mko tayari kuwasaidia wakulima katika kiwango hicho?
Ya, tuko tayari kwa sababu sio kwamba tujaenda kwenye masoko hayo, tumeenda na bidhaa zetu zinaenda. Mfano pale Tandika tumepeleka, pale Mwenge, huku Mabibo, na kuna watu ambao zinatoka, lakini kiukweli kutoka kwake kule tofauti na supermarket na kwenye mahoteli. Lakini kwa watu watakavyopokea, jinsi watakavyopenda, na wanasema wanapiga simu, bwana hizi pilipili tamu bwana, tuletee. Oh, wanazikubali, wanasema tuletee, kwa hiyo sisi tunapeleka.
Wanazikubali maana yake. Ndio.
Kwa hiyo tutakuwa tayari. Mfano kama yule mtu ambaye anauza pale, sisi tutakachofanya sisi maana tunaangalia, tumefundishwa jinsi ya kutunza chakula cha binadamu na TFDA, kwamba jinsi ya kutunza chakula cha binadamu inatakiwa kiwe kwenye hali gani ya usafi, kwenye hali gani muonekano, package, yani naongelea kuhusu package. Kwa hiyo sisi tunamweka kwenye package zake, tutakata, atapata. Mradi tu kila mtu aweze kupata, sababu kila bwana mikono haifanani.
Ni kweli.
Na vidole havifanani.
Kwa hiyo mko tayari pia na nyinyi kumsaidia huyu mlaji wa mwisho kabisa ambaye anahitaji japo kwa shilingi 100 na yeye aonje pilipili hii.
Tuko tayari kwa kweli.
Mko tayari? Basi tunashukuru sana.
Asante sana. Asante. Ndio umeona kama hapa jinsi inavyoonekana, inaonekana vizuri kabisa, muonekano safi kabisa.
Ni kweli. Okay, ndio hii hapa. Aha, okay, sawa sawa. Maana ni eneo lote hili. Okay, sawa sawa. Sawa sawa. Mtazamaji wa IBN TV Africa, tuko katika eneo hili la Greenhouse na sasa tunaingia ndani ili tushuhudie kilichopo humo ndani. Tunakukaribisha nawe uwe nasi ili uweze kuona kile ambacho kinaendelea hapa ndani ya Greenhouse.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana.
Hii ndio greenhouse bwana.
Ndio, ndio.
Nilivyokuambia hapa unaweza kupokelewa na maji, kwa sababu kama nilivyokuambia awali kwamba kuna wadudu ambao wako kwenye udongo kutuathiri mimea yetu.
Ndio.
Unakuja unachovya mguu wako na ni utakapoingia lazima ufanye hiyo mara kwa mara kwa ajili ya kuzuia bakteria na wadudu, fangasi, minyoo isiweze kuingia katika shamba letu. Na kitu kingine cha kuzingatia, mlango wetu tunaufunga muda wote. Na kama unavyoona hii neti kile ambayo nimekuambia, hii neti ndio ambayo ukiangalia ndani zake ni ndogo sana, hakuna hata mbu anaweza kuingia.
Ndio.
Na hiyo polythene ni ya kupunguza mionzi ya jua. Kama unavyoona nje kule jua inakupiga sana kuliko ukiwa ndani. Karibu sana.
Asante.
Kama unavyoona ndugu mtazamaji, hii ndio shamba letu lenyewe ambalo tumeweka pilipili hoho. Kama ukiangalia kwa wingi unaona kuna maua mengi na matunda upande wa kule yameanza kuonekana, yale ambayo tumeonyesha kule. Na hapa kama unavyoona kuna drip hizi za chini. Hizi drip maji yanashuka moja kwa moja kwenye tone. Katika kila tone tumeweka mche, katika kila tone tumeweka mche. Lengo la kuweza kuhifadhi maji vizuri na mmea unakuwa na uhakika kwamba mmea wangu umepata maji. Kwa sababu unaweza ukasema kwamba utumie kumwagilia kwa kawaida, na vijana wetu wa siku hizi utakuta ni mvivu, anaweza akamwagilia tuta tatu, hizi mbili za mwisho akasema nishamwagilia, lakini kumbe si kweli. Lakini ukitumia hizi drip, ukifungua koki, apende asipende, mmea unapata maji kwa sababu ya drip. Hautumii nguvu nyingi, hauchoki, lakini mmea unapata maji. Na hapa unapoangalia tumeweka kamba. Unaweza kujiuliza kwa nini tumeweka hizi kamba. Hizi kamba mmea wetu unapanda mpaka huku juu. Kwa hiyo huku kote tunaweza kuvuna. Ndio maana unaweza kuambia kwamba unaweza kujishangaa kweli huu mmea mdogo unaweza ukapata kilo 5 au mpaka kilo 10, inawezekana. Mbona ni mmea mdogo? Ni kwa sababu unapanda juu kama pension na unazaa continuous, continuous, continuous.
Ili iweze kuweza kufikia zile kilo zetu ambazo tumeweza kuzifanya. Na pia ukiangalia kitu kingine humu ndani, nafikiri ndugu unaona kabisa kwamba weather yetu ndani tofauti na nje. Nje tulipata jua kali, lakini ndani jua limepunguzwa. Na humu baada ya wiki, ukienda kwenye wiki ya 12, 13 kutakuwa na poli kama lile poli ambalo tulionaga kipindi kile cha nyanya. Hapa kunakuwa na poli kwa sababu mimea yetu ni mingi humu ndani na itazaa sana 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 sana. Kitu kingine ambacho niliongelea kuhusu changamoto, kama mnavyoona humu ndani kwamba kunahitaji unapoingia uchove miguu yako kwa ajili ya kuzuia wadudu unaotoka nao nje wasiingie kwenye kitalu chetu au greenhouse. Na kingine humu ndani unatakiwa uwe makini na upigaji wa dawa. Na ukiangalia hiyo neti jinsi ilivyo, haifai hata kuweka dirishani, kwa sababu ukiweka dirishani ile hewa haingii ndani ya nyumba. Lakini kwenye shamba letu kwamba ile harufu ya dawa, ile ugumu wa dawa utabaki kwenye mmea ndio, lakini utaspray humu ndani kwa muda wa wiki moja bila kupotea. Ndio maana ile dawa tunapiga kila wiki, kila wiki, kwa sababu ina uwezo wa kuishi kwenye mmea na kwenye mazingira ya mmea na kwenye matuta ndani ya wiki moja. Kingine napenda kushare na vijana na wazee, maana yake utakuta mzee mstaafu, hujui biashara ya kufanya, unaweza ukasema ufanye ununue haisi, inaenda na kuharibikia, unapata pressure, gari liko Tabora limepata ajali, unapata pressure. Lakini ukifanya kitu hiki nyumbani kwetu, nyumbani kwako, nyuma pale kwenye 70 quarter, unaamua kutafuta sehemu yenye mita 8 kwa 15, ukaweka kitu kama hichi, kwa kweli utafaidika. Utaona manufaa yake, kwa sababu ni kilimo ambacho unaona, tofauti na kile kilimo ambacho unalima labda Tabora, unalima Singida, unaambiwa bwana tutumie hela ya palizi, tutumie hela sijui ya kupalilia, tutumie hela kuweka mbolea, tutumie hela kufanya nini, lakini hauoni, haujui kitu gani kinaendelea. Lakini kilimo kama hichi ni sehemu ndogo, lakini unapata mavuno makubwa, unaweka kwako, unakuwa unakiona kila asubuhi, hata kama nafasi yako ni ndogo, ukiweka sehemu ambayo sio mbali na unapoishi, ambayo hata kwa wiki mara moja unaweza kutembelea, ni kitu ambacho kinaleta tija. Utaweza kuongeza kipato chako na maisha yanaenda. Na kama unavyoona mmea wetu huu kwamba kuna ile kazi ambayo nimekwambia mara kwa mara unatakiwa nayo karibu, kwamba kuna muda ukifika mmea unatakiwa upruni, una pruni vizuri kwa ajili ya kupanda juu. Hizi kamba tulizoweka, mmea unatakiwa upande juu. Kwa hiyo unavyopruni inasababisha mmea upande juu. Na pia ukiangalia majani haya, majani ni stomach au tumbo la mmea, kwamba chakula kinapotoka kwenye mzizi kinakuja kwenye majani, alafu kinapeleka nguvu na uhitaji wa kupanda mmea na kwenda kutoa maua na matunda yetu. Kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa hapa ni iweze kupanda, uangalia vile vikonyo vinavyotokeza ndio tunavyovikata. Na vikonyo huwa mara nyingi vinakuwa chini huku mpaka saizi ya futi 4, 5, 6 kwa mmea, huwa vinaanza kuzalika. Kwa hiyo pale tunaanza kukata, kuvipunguza ili mmea wetu wasinyang'anyane chakula na vikonyo. Kikonyo kiende moja kwa moja kwenye stimu ya kwanza ambayo inapanda mpaka juu na kuweza kupata matunda yetu kama unavyoona ule unene, uweze kutoka unene vizuri na iweze kupanda juu kwa wakati. Kwa sababu kila wiki inatakiwa, kama unavyoona mtoto kwenye kile wanasema ile tebo yake ya kliniki, wanaikaga level kwamba inaenda hapa, inaenda hapa, inaenda hapa. Na mmea wetu nao ni hivyo hivyo. Wiki ya 8 usipofika stage fulani kuna tatizo. Kuna kitu kijafanyika. Kwa unavyopruni mmea wetu unaweza kupanda kutokana na ile wiki tulizotegemea, kwa sababu ina ratiba yake kuanzia tarehe unapanda mpaka mwisho wake wa kuvuna. Tunajua kitu gani ufanye, kitu gani usifanye, na kitu gani unatakiwa ufanye kwa wakati gani.
Mtazamaji, kama ambavyo tumepata maelezo ya kina kuhusiana na shamba kitalu hiki na kutoka kwa ndugu George, lakini vile vile kutokana na eneo hili lipo lina mtu ambaye anamiliki. Mr. George yeye ni mwalimu na ni mshauri na ndio hasa aliyoweza kutengeneza hii project au huu mradi mzima. Lakini yuko mtu ambaye pia ndo anamiliki eneo hili, naye pia tutamsikiliza kwa yale ambaye ameyapokea kutoka kwa Mr. George au kutoka kwa mtaalamu Mr. George, naye aweze kutueleza ilikuwaje mpaka amekutana na Mr. George na kuweza kuhamasika kuanza kilimo hiki cha pilipili hoho.
Asante ndugu mtangazaji, mimi naitwa Bwana Francis Rutaindurwa. Nilifahamiana na ndugu wa Roma Kilimo na Ufugaji kwenye peji yao, ambapo walikuwa wanasema watu ambao wanapenda kujiajiri, na mimi ni mmoja wapo ambao napenda kujiajiri. Kwa hiyo nilivutia nao sana, tukaja kaangalia eneo, akatuambia gharama na sisi tukaweza kuzimudu, na hili sio zao la kwanza, kwa hiyo ni zao la pili. Kwa hiyo nimeona kweli greenhouse sasa hivi iko vizuri sana. Kwa hiyo nawashauri vijana au watu wengine wako makazini wasipoteze muda, wanatakiwa kilimo hiki cha waanze mapema. Kwa hiyo mi nafikiri kwa mimi nimeshaona faida yake. Nashukuru sana.
Mtazamaji wa IBN TV Africa, tukiwa tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu hiki cha Sauti ya Vijana, leo tuko eneo hili la Bunju A ambapo tumetembelea katika shamba hili linalofahamika kama greenhouse au shamba kitalu, ambapo kilimo cha pilipili hoho kinaendelea. Na baada ya kupata maelezo kutoka kwa ndugu George na muhusika wa eneo hili, pia tuko na ndugu hapa ambaye atajitambulisha jina lake na atatueleza yeye katika shamba hili shughuli zake ni nini hasa. Habari yako ndugu?
Nzuri mtangazaji.
Naam, unaitwa nani?
Mi naitwa Samuel Lema.
Bwana Samuel, wewe katika kitalu hiki cha pilipili hoho shughuli zako ni nini hasa?
Shughuli zangu ni kumfungulia maji na kufanya usafi kwenye greenhouse na kupiga dawa. Ndio shughuli zangu kubwa nazofanya, na kufunga majani haya na kubruni mimea.
Aha. Unasema kwamba kubruni au kukata majani pamoja na kupuliza dawa.
Ndio.
Pengine hiyo dawa unapuliza katika utaratibu gani? Yaani nakusudia labda kwa siku ni mara ngapi, au maji unafungulia kwa siku mara ngapi?
Kupiga kwenye swala la kupiga dawa napiga kwa wiki mara moja, lakini kwenye swala la kufungulia maji kwa siku nafungulia mara mbili. Asubuhi saa 1 kamili nafungulia maji mpaka dakika 45, mpaka tena jioni saa 10 kwenye dakika tena 45. Hapo ndo nakuwa nimemaliza zoezi la kwenye kitalu.
Aha.
Ndio.
Tunaona kuna kamba hapa, manake mwingine anaweza akahajui kwamba hizi kamba zina kazi gani, labda za kuanikia nguo au vipi?
Hapana, hizi kamba za kufanya mmea upande juu zaidi. Na unavyoona hapa mmea utakuja kufika mpaka hapo.
Kweli eh?
Ndio.
Kwa muda, baada ya muda gani?
Baada ya miezi mitatu mbele.
Kadhaa. Aha. Wewe utaalamu huu wa kushughulikia au kutunza shamba uliupata wapi?
Utaalamu niliupata kwa Mr. George.
Aha, Mr. George ndio mwalimu wetu Ndio.
Ndio mwalimu wetu, ndio.
Pengine nikuulize tu kidogo kuhusu changamoto za wewe kuhudumia shamba hili.
Ndio. Ndio.
Changamoto gani ambazo unakutana nazo katika kuhudumia shamba hili kila siku?
Changamoto ambazo nazipata kwenye hili shamba ni kutoa majani, na pengine naweza nipate changamoto kwenye kupata mbolea ya hii mbolea ya kuku. Huwa hapa hatupati karibu, tunaifuata kule magengeni.
Aha.
Ndio.
Baada ya kukata haya majani, yale majani ambayo mnayakata, mnayapeleka wapi au yanakuwa katika hali gani tena?
Ndio. Yale majani huwa tunayatupa kwenye shimo, tunayatoa huku ili asilete wadudu na bakteria. Ndio, tunayatoa huku, tunayatupa kwenye shimo pale nje kama ulivyopaona pale.
Ndio.
Ndio.
Wakati tunaingia tulikanyaga maji ambapo tuliambiwa ni kwa ajili ya kuua bakteria wale wa nje tusiwaingize ndani.
Ndio.
Yale maji yanabaki pale kwa muda gani na unayabadilisha kwa muda gani?
Yale maji yanabaki pale kwa muda wa wiki moja, tunayatoa, tunaweka mengine masafi, tunaweka na dawa. Ndio.
Asante. Wewe ni kijana na kipindi hiki ni Sauti ya Vijana, na wewe ni mmoja katika vijana ambao umeamua kujiajiri katika shughuli hizi za kilimo hapa.
Ndio. Shughuli hizi.
Naam, unamwambia nini kijana yule ambaye anakuangalia hivi sasa?
Namwambia asiogope kufanya hizi shughuli, kwa maana vijana wengi sasa hivi ni masharobaro, hawapendi shughuli kama hizi za kilimo limo. Wengine wanaishia kuwa tu masupastar, wanajifanya kwamba hizi shughuli hawazipendi. Ndio hivyo mimi nilikuwa nawashauri tu kwa kifupi, hizi shughuli zinawafaa na kila mtu zinamfaa, so kijana peke yake, hata mwanamke zinamfaa.
Naam.
Ndio.
Naam. Swali langu la mwisho kwako, pengine ni manufaa gani hasa umeyapata toka muda wote ambao umeweza kufanya shughuli za shamba hapa?
Manufaa niliyopata hapa, yani mimi mwenyewe hapa nachukua elimu.
Ndio.
Mimi mwenyewe hapa na mawazo yangu, yani mimi mwenyewe nafikiria na mimi siku moja nije kufanya kitu changu mwenyewe kama hichi.
Uwe napo mahali pako mwenyewe.
Mahali pangu mwenyewe mimi.
Wapi, nyumbani kabisa au hapa?
Nyumbani Moshi kule Ochagani, ndio.
Nyumbani Moshi, Uchagani kabisa kule. Naam.
Ndio.
Na unaamini kabisa kule kwamba mambo yatakuwa mazuri kabisa.
Yatakuwa mazuri kabisa.
Aha.
Kabisa.
Basi mimi nikushukuru sana, lakini pia nikutakie heri na baraka kwa ajili ya kuendelea na kilimo hiki.
Asante bro, na shukrani sana kwa kututembelea hapa.
Asante sana.
Haya.
Naam, kwa wale ambao wataweza kujiuliza, I say hii greenhouse inakuaje? Nitawapataje watu? Na sisi tuko open, na wanasema kwamba ukitaka kujua zaidi lazima utoe kile chako zaidi. It means kwamba tuko tayari kwa kushauri greenhouse, kushauri kulima drip, kushauri kwenye swala la kilimo. Lakini kwa sababu leo tunaongelea greenhouse, tubaki kwenye greenhouse. Lakini tuna deal na vitu vingi, tuna deal na kuku, tuna deal na samaki, tuna deal na haya mapapai ya muda mfupi. Karibu Makongo Juu, tunapatikana Makongo Juu CCM, hii njia ya chuo cha ardhi, pale unatupata. Pia kwa yule mtu ambaye ana eneo, unajua mtu hii greenhouse unavyoiona ina mita 8 kwa 15, lakini hata eneo lako likiwa na mita 6 au eneo lako ina mita 3 urefu, ina marefu zaidi kuliko mapana, inawezekana. Kitu tunachoangalia zile siku ya mita ili tuweze kupata idadi ya mimea yetu. Maana kikubwa sio lazima kiwe pana hivi kama hivi, lakini hata nafasi yako ni nyembamba au imekaa kimapana, inawezekana kufanya hiki kilimo. Na kwa Dar es Salaam inawezekana popote pale unapopajua. Hata useme Mombasa, hata useme wapi, inawezekana. Ni jinsi tutakavyokuja kuangalia udongo wako, tutakushauri hapa tunafanya nini na maji. Na pia maji unaweza kujiuliza kwa swala la maji. Hii Bunju tunatumia maji ya Dawasco, lakini ile ya Makongo Juu na kule Pwani tunatumia kisima, tumechimba kisima na tunatumia maji na mambo yanaendelea vizuri kabisa. Kingine naweza nikasema kwamba Waroma ni wakina nani? Waroma ni grupu ambalo tumekaa vijana wachache, tumejiunganisha na tumeweza kufanya vitu mbalimbali ambayo ikiwemo greenhouse. Kwa hiyo sisi ukitaka kutupata unaweza kutupigia simu namba 0713 81 77 71, 0713 81 77 71. Kwa WhatsApp unaweza ukatafuta kwa namba ya 0767 81 77 71. Pia tupo kwenye Facebook. Mule tuna kazi zetu nyingi tumezionyesha toka hii mimea ikiwa chini inaonekana mule ndani. Ingia Facebook Waroma Kilimo na Ufugaji. Waroma Kilimo na Ufugaji. Utatuweza kutupata pale na tutaweza kukuelekeza stage mpaka stage. Na pia kama Mr. Francis mlivyomsikia, sisi ukifanya kazi na sisi hatukuachi hivi hivi. Tunakufuatilia, tunaangalia kwamba kitu ulichowekeza lazima upate faida. Ndio lengo letu. Lengo letu wote tushirikiane, kwa sababu nakwambia hata nusu ya Dar es Salaam wakilima hatuwezi kumaliza soko, kwa sababu uhitaji ni mwingi, na pia kuna masoko ambayo yametangazwa huko Komoro, ni ya kufanya na kufuatilia na kuweza kufanya kazi. Ni kitu ambacho kinawezekana, penye nia kuna njia. Ukitaka mali utazipata shambani. Kitu kingine ambacho naweza kuwashauri, kuomba ushauri na tuseme kutoa ushauri kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Kilimo. Kwa kweli watu waangalie vijana, na nimeona taasisi nyingi, hata nimeangalia mheshimiwa huyu ambaye anadili na ajira na vijana, kwa kweli anajitahidi sana kwenye swala la kilimo. Ninashukuru sana serikali ilipofikia, lakini pia ninapenda kuwashauri kuweza kusaidia vijana, kwa sababu kuna vijana ambao tuna ujuzi na tunaweza kufanya vitu hivyo. Tutoke sasa kuuza kitu kama kitu, twende kuuza kitu ambacho kinaonekana. Kama kutoka kwenye tomato twende kuuza tomato sauce, ili tuweze kwenda na spidi ya Mheshimiwa Rais Dr. Joseph Magufuli kwamba viwanda vinahitajika kwa kukuza uchumi wetu. Asante sana, karibuni Waroma, karibuni tena.
Mtazamaji wa IBN TV Africa, bila shaka kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na kuacha ukiwa bado una hamu ya kutaka kujua mengi kutoka hapa eneo hili la Bunju A ambapo kilimo hiki cha pilipili hoho kimekuwa kikiendelea. Lakini bila shaka mtazamaji, kama ambavyo mhusika ameweza kukuachia namba zake za simu ili uweze kumtafuta na kujua zaidi mengi zaidi kuhusiana na kilimo hiki cha pilipili hoho. Basi tukikuaga kutoka katika eneo hili la Bunju A ambapo Shughuli za kilimo cha pilipili hoho kimekuwa kikiendelea. Ulikuwa nami Mujahid Rashidi, bila kumsahau nilikuwa na mpiga picha wangu Steven Igesapo. Kwa niaba ya mpiga picha wangu na kuaga kwa heri na asante.